Yadayhi mithla muakhiratu rajul ma'arrataini wa hiran wal khalbun aswadun alhadidun wa fihi khalbun aswadu shaitan ukhrijuhu Muslim walau ana Abi Hurairata nahutahu kalimata walau bihi Daudu wa Nasai.
Basi. Kwa hivyo hiyo andiko limesomwa vizuri kwa Kiswahili na likasomwa kwa Kiarabu, zimeingiana. Kwa hivyo mimi kwa usomi wangu wa vitabu ambazo nimesoma za Kiislamu, kama kuna mtu ambaye naombaga Mungu anijalie niweze kuzungumza naye ni mwanamke wa Kiislamu, kwa sababu mwanamke wa Kiislamu amewekwa katika hali na vitu tatu zenye ambazo sisi Wakristo hatuwezi kufananisha mtu na kitu kama hiyo. Ati nikufananishe na punda, nikufananishe na ubwa mweusi, ati kwa sababu wewe ni mwanamke. Kaa hapo, kaa pale kwa kiti. Haya, sasa nyinyi wanawake mnaweza mkatoka sasa. Amekuja kidume wa kunusuru.
Labda tuwasindikize na andiko moja, mwalimu. Wagalatia.
Wagalatia 3:28.
Wagalatia. Naomba wasikize tu.
Wanawake sikilizeni hapo. Sasa kama mungeingia katika dini ya Kikristo, sasa sikia ile hali ambayo Mungu wetu angewaweka.
Sikilize. Maana ninyi nyote mliobatizwa katika Kristo mmemvaa Kristo.
Ehe. Maliza.
Hapana Myahudi wala Myunani, hapana mtumwa wala huru, hapana mtu mume wala mtu mke, maana ninyi nyote mmekuwa mmoja katika Kristo Yesu.
Maliza. Twende. Eh. Eh. Maliza. Mmekuwa katika, yani katika Ukristo ukija hautafananishwa na punda wala ubwa mweusi. Tunakuwa zote kitu moja katika Kristo Yesu. Haya, mpe huyu kidume. Ndugu yangu jambo.
Rudisha ile mahali ya sala.
Ngoja kidogo na kusalimia kwanza, tukujue jina lako ndio tuende kwa sala. Habari yako? Tumia microphone. Habari yako?
Niko salama.
Mimi naitwa Francis Dasha, na wewe?
Abdul Jabbar.
Abdul Jabbar. Hiyo jina kali nalo hilo. Hilo Jabari. Hatari sana. Nikienda kwa Biblia litakuwa kitu kingine. Sasa mimi ni Mkristo, wewe Muislamu, si ndio? Haya, swali yako ni gani? Unataka tuende katika ile hadithi ya sala?
Hiyo hadithi ya sala sio sahihi.
Sio sahihi.
Leta hadithi kutoka Sahihi Muslim kama uko nayo.
Kwani hiyo ni sahihi? Hiyo imetoka kwa nini? Kwa kitabu gani hiyo?
Nasema
Nauliza hivi, hiyo hadithi imesomwa, imetoka, imenukuliwa kwa Sahihi Bukhari.
Leta Sahihi Muslim kama uko nayo.
Kwani hadithi sahihi ni gani na gani?
Sahihi Muslim ni sahihi zaidi.
Kuna kuwaga Sahihi Muslim na Sahihi Bukhari. Hizo ndio zinaitwa hadithi sahihi.
Sasa sijakataa.
Na sasa hawa wenye kuandika hizi vitabu wanachukua hadithi kutoka kwa Sahihi Muslim wanaweka hapo. Sasa ikisomwa hiyo hadithi ukiteremka chini itakwambia ameitoa wapi. Tuko pamoja eh?
Kuna watu wamesoma dini ya Kiislamu wakatengeneza vitabu.
Eh.
Sasa wakaandika vitu zao ndani. Sasa siwezi mimi siwezi.
A, a, una, unajua nini ndugu yangu? Usije ukajificha kwenye shamba la jugu na mgogo inaonekana. Unajua hizi vitabu zote tuko na risiti na hatujanunua barabarani. Tumenunua kwa maduka makubwa yenye kukubalika na Uislamu, kwa sababu hatuwezi tukatumia kitabu tukadai ni ya Waislamu na si ya Waislamu, tutakosana na Waislamu na hatutaki. Hii gonia vile unaona hii gonia hii na hiyo ingine hiyo, hii zote ni vitabu za Waislamu, hakuna yetu. Na zote hapo unaona hakuna yenye hatuna risiti, na zote zinanunuliwa kwa duka ya Waislamu. Unaona, kwanza Nairobi, unaona, unajua Isiri kuna mahali kunaitwa 9 Street, sawa eh? Hapo kuna vitabu zote zinauzwa hapo. Huyu naye ako Mombasa, muulize ananunua wapi? Kwa hivyo hakuna kitabu ambaye hakijakubalika na Uislamu. Labda huo unataka kutetea urongo, hiyo kitabu ni ya Waislamu.
Sijatetea urongo. Mimi nakwambia ulete hadithi ya Sahihi Muslim hujaleta.
Haya, sasa kama hiyo si hadithi ya Sahihi Muslim, wewe leta, maana hiyo si Sahihi Muslim, lete.
Sasa nikuletee kwa mdomo, afadhali nikuletee kitabu, sijajitayarisha.
Kiko wapi?
Ni kwa vile nimepita sijajitayarisha. Nimeona tu hiyo, sijafurahia, sijafurahia hiyo umeongea.
Oh, hujajitayarisha. Haya, basi sasa tufanye hivi, kwa sababu hadithi hatuna, lakini tuko na Qur'ani. Qur'ani utajitayarisha?
Wewe leta aya yote yenye uko tayari nayo.
Okay. Unaamini Qur'ani ni kitabu cha nani?
Naamini yako ya Mwenyezi Mungu.
Haya, mpe huyo. Chukua baruani. Sasa hapo sasa wacha kieleweke sasa.
Baruani.
Sasa hiyo hakuna hadithi ati ilienda ikakuwa.
Anataka kuiona kwanza.
Ndio hiyo mpe.
Isiwe kwamba imeandikwa na watu. Lakini imeandikwa na watu tu hivyo hivyo. Maana zote zimeandikwa na watu.
Kwanza hakunaga Qurani ya Mungu. Qurani zote ziko hii dunia ni za watu.
Hii ni ya Baruani.
Hii ni ya Farisi.
Hii ni ya Farisi.
Ingine ya Mayunga.
Hii hapa.
Haya, iko sawa?
Unauliza swali kwanza.
Leta ya Farisi.
Ya Farisi. Kwanza ya Farisi ndio mrogo mkubwa.
Tanga najua tu ya aya.
Haya, mimi nataka hivi. Haya. Amiri.
Naam.
Eda bare. Unajua Kiarabu wewe?
Naelewa Kiarabu.
Sasa tutasoma Kiswahili. Tutasoma Kiarabu.
Lazima wengine pia waelewe.
Si wewe unajua Kiswahili? Ukisoma Kiarabu huwezi jua Kiswahili kutamka na Kiswahili.
Nasema wafadhali wenzetu pia wafaidike.
Oh, haya soma baruani.
Inasema
Kama unataka Kiswahili, yule ambaye hapigi chenga kwenye Kiarabu ni huyo. Na huyu ni mwalimu wa huyo Farisi. Huyo haweki mabano mabano sijui nini. Haya, 2:97.
Sema.
Mtume sema
aliyekuwa ni adui
yule alikuwa ni adui wa Jibril, ni nani?
wa Jibril, basi huyo Ndiye aliyeteremsha Qur'ani.
Mpe. Andiko hilo limesema mwenye kuteremsha Qur'ani ni nani?
Mwenye ameteremsha Qur'ani Mwenyezi Mungu.
Sijauliza wewe, nimeuliza andiko. Mpe arudie. Sikiliza andiko ujibu andiko.
Sema.
Sema Muhammad.
Aliyekuwa ni adui wa Jibril,
yule ambaye ni adui wa Jibrili,
basi huyo ndiye aliyeteremsha Qur'ani.
Mpe. Mwenye aliteremsha Qur'ani kwa mujibu wa Qur'ani anaitwaje?
Jibril.
Mpe arudie. Sikiliza vizuri.
Tutarudia tu. Sema.
Sema.
Aliyekuwa ni adui wa Jibril, basi huyo ndiye aliyeteremsha Qur'ani.
Mpe. Aliyekuwa nani?
Anataka kuangalia.
Haya, sasa acha angalie. Alafu tuisome kwa Kiarabu sasa.
Wanasema Waswahili wanasema kitumbua kimeingia mchanga. Ndio maana yake.
Ndio maana yake.
Eh.
Suratul Bakara aya ya 97. Na Qurani nyingi za internet hiyo andiko hakuna, wametoa. Hata inawezekana hiyo unaangalia hakuna, pengine wametoa.
Unajitetea mapema.
Wacha nikuambie. Kwenye hii kitabu kiko hapa unapata 1, 2, 3 mpaka 97. Lakini za internet unapata ya kwamba unafika 98, 96, 97 wanaruka, wanaenda 97 wanaruka.
Hiyo ni kweli kabisa.
Wanaruka kabisa. Haya, yako iko?
Hii ya internet tunasali hata nayo kwa msikiti. It is verified.
Oh, uko nayo?
Verified.
Tusomee kama iko ni sawa.
Ngoja niangalie.
Haya.
Haya, mimi nagoja.
Bwana wewe, tunaenda kufunga mwaka mpya bwana, ndio ile ibakia na nini chache bwana.
Hiyo kimya chote tunasubiri andiko.
Ndugu yangu, ama tukusaidie kutafuta tena kwa hiyo ya simu.
Unasoma tena unarudia tena. Unapata maana ni ile tu.
Ni ile tu.
Unarudia mara tatu, ni ile ile tu.
Haitapiduka. Lazima kieleweke hapo. Umeipata?
Nipe dakika moja peke yake.
Ako hapo, yani mimi naangalia sina jicho.
Anataka digest. Mwingine mwenye swali. Digest. Alafu amiri hapo ukue ngangari. Ikiingia kwa Kiarabu hapo ni mara hiyo hiyo. Maana itapiduka. Haya. Yaani nataka niwaambie kuwa Muislamu ni kama kuanguka na gari sariga, ni kama kupata ajali.
Angalia, nilikuwa nasema tutafute tarehe nyingine mzuri.
Tujadiliane vizuri, nikuje tukuje kama tume nini, tuko loaded.
Kwenyu ni wapi?
Mimi nakaa Kisumu.
Unakaa Kisumu?
Eh, lazima Leo
Leo ni siku gani? Leo ni Tuesday. Tutatoka hapa Monday. Uko tayari kuanzia kesho kutafuta walimu hata kama wanatoka Mombasa wakuje?
Walimu wako wengi.
Watakuja. Sisi tunataka uhakikishia hawa watu.
Ndio nilikuwa nasema wewe pia lazima utafute walimu kwa sababu kazi itakuwa mzito.
Sisi vile unaona hapa tuko walimu hapa.
Mko set?
Tuko set. Sasa nyinyi ndio hamuna walimu. Sasa wewe tuambie hivi.
Walimu wako lakini tunatafuta tarehe, lazima tukutane wote kama tuko set.
Unataka tarehe gani?
Tarehe hiyo tutaorganize.
Sasa wewe ukichomoka hivi nitakutoa wapi?
Communication ya. Tutaorganize. Yeah.
Haya. Peana namba ya simu hapo kwa kazina. Amiri, chukua namba yake ya simu huyu jamaa. Wewe uchomoki, lazima utabatizwa mara hii. Kama unafikiria walimu watakunusuru, utapata ya kwamba watakuja wakule nyundo.
Maana andiko limepatikana, imekuwa tu set date sasa.
Amelisoma hapo hapo ndani. Akaona halina maana nyingine ni ile ile tu. Akasema tu set date. Yaani Wakristo nataka niwaambie, tukashikana mkono na mkakubali tutafute mahali tujifundishe. Mimi nataka nikwambie misikiti yote inaandikwa church yote. Unajua tunapotoka kwa hii Kisumu, Waislamu wanarudi na hawatuiti. Wanaenda kwa msikiti ile ya Jamia wanaweka hapo nje. Watu wangapi wanawapataga hapo? Mimi naonaga wameweka kwa internet. Naona wako hapo kwa Jamia na hapo. Si msikiti iko hapa chini? Hapo nje ya msikiti wanawekaga hapo na ninaona wanasilimisha watu. Tunaweza pata kiwanja pande hiyo? Hiyo pande ya msikiti huko tunaweza pata kiwanja ama kielewekea hapa hapa? Haya. Haya ndugu yangu mpe maiki. Sasa namba umepeana?
Amechukua.
Sasa unataka tuweke, tutaongea na simu, si ndio?
Sawa.
Haya, Mungu akubariki. Tuonane, good night. Haya, mwingine mwenye swali, ule mzee wetu, ule kijana wetu ule wa kanisa kujenga.
Amesema anakuja.
Kijana kuja hapo.
Huyo.
Alikuwa amesema Matendo ya Mitume 3:1, soma. Ama tumsaidie. Hebu mpe maiki. Ndugu yangu, ama nikusaidie. Mimi naomba sasa nikusaidie tu kabisa. Uko tayari?
Wewe sema tu unataka kusema.
Haya. Kwanza hii kitabu ambacho kinaitwa Qur'ani, Mungu hakijui. Lakini hiyo tutaiweka, tutaijadili walimu wako wakija. Sasa saa hii mimi nataka sinamuelewa Mtume Muhammad?
Namuelewa vizuri hapo.
Kwa saa hii tunaongea, ako hai ama amekufa?
Amefariki hapo.
Amefariki eh? Huwa mnamsalia mtume ama hamswalii? Mnamsalia, si ndio?
Ya, tunamsalia.
Maana ya kumsalia si ni kumuombea?
Na ni kumwombea ya.
Sasa mnamuombea akiwa amekufa afanye nini?
No, tunamwombea kwa faida yetu sisi wenyewe. Sisi tunamwombea yeye Mungu amsaidie.
Oh.
For our own benefit.
Oh, ni faida yenu.
Kwa faida yetu.
Haya, sasa yeye vile amekufa hapo, ni nani atakaye mhukumu?
Mwenyezi Mungu.
Andiko.
Siko kwa Qur'an.
Mimi nataka sasa nikupe kwa sahihi Buhari. Mwenye tamhukumu ni Yesu.
Yesu atamhukumu.
Muhammad. Hata wewe. Nikupe?
Kwambia.
Ah, ulirudisha vitabu shege?
Hebu leta hiyo kwanza hii.
Eh?
Leta nione.
Haya, hebu toa hizo vitabu. Yesu ndiye mhukumu wa watu wote, Waislamu kwa Wakristo wote, Yesu ndiye atawahukumu. Hata Muhammad mwenyewe alimpea Yesu maisha yake. Nitakuonyesha leo. Hey, kwa hivyo Wakristo tuko na kazi kubwa ya kuwahubiria Waislamu. Unajua Wakristo wengi wanaweka tu makrusedi makubwa, lakini Waislamu hawahudhurii. Njia ya kuwahubiria Waislamu ni hii. Unaona hii njia hii? Hii njia itawasaidia Waislamu wengi, na wacha tu wengi, hata wale ambao Wanasikiliza tu huku pembeni pembeni, hata hawasemi, wanaenda huko wanaokoka na hata hatuna habari.